Mtoto ametushinda kweli Baba Nuri.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo Mama Nuria, kwa sababu Nuria ashakuwa. Na kama yeye ashaamua maamuzi yake ni hayo, basi sawa.
Sasa wataenda kuishi vipi? Na Abduli bado hajajipanga vizuri.
Hayo ni maisha yao wenyewe. Kama yeye ashakaa mahali ameamua kupendana na Abduli, wameamua wafunge ndoa, basi sawa. Maana juzi tumekaa hapa na ametoka kwenda na yeye. Niambie huo muda wenye umekaa na yeye. Ni kitu gani chenye ambacho unaweza ukamwambia wewe fanya hivi fanya hivi? Hakuna, sasa ashakuwa mtu mzima. Haya, kuna maamuzi yake. Kama amekaa ameamua, basi sawa.
Kwangu mimi basi haya amenishinda. Mtajua wenyewe na mwanangu. Kama ameamua basi tumwachie.
Mama Nuri.
Mama,
Wakati Nuri amerudi kuomba msamaha, wewe umekuwa mtu wa kwanza kumsihi ili msamaha.
Lakini hilo la jambo la kuoana hilo, mume wangu bana, hapana.
Halina tofauti yote. Mwenye anatoa maisha ni Mwenyezi Mungu peke yake, ndio anafaa kutegemewa.
Naomba unisamehe.
Wacha waoane.
Ah, basi ni sawa, maamuzi ni yako, umeamua. Sina pingamizi mimi.
Nuria mwanangu.
Sawa.
Tumekubali sisi wazazi wako. Sawa mwanangu. Tushakubali.
Halo. Naam Nuria, niambie mpenzi wangu. Baba anasemaje? Ananihitaji nyumbani. Saa ngapi? Hata kama ni sasa. Kuna usalama kweli? Ah, ni sawa. Ni sawa. Acha nitajitahidi, nitakuja. Leo ndio. Asante. Acha tusiongee sana, naona hata napoteza muda. Haya. Rafiki yangu.
Naam, nilikusikia nakusikia ukiongea na simu vipi? Ulikuwa unaongea kuhusu nini?
Nilikuwa na Nuri amenipigia simu.
Naam.
Ameniambia babake ananihitaji nyumbani.
Sasa hivi.
Amesema ananihitaji nyumbani, nikamuuliza kama kuna usalama, akaniambia ndio. Sasa ni kama babake Nuri kuna mazungumzo na mimi. Nuri aliongea na mimi tu kwa kifupi. Sasa naona rafiki yangu nielekee. Alafu nikienda nikirudi nitakujuza yaliyojiri.
Sawa, haina shida. Sidhani kama kuna jambo baya. Labda ni kuhusu mahusiano yako na Nuria. Lakini tusitabiri sana zaidi, naenda kwanza kwa kina Nuria ukajue kwamba ni yapi unaitiwa.
Ni sawa. Acha basi nijiandae mara moja alafu niende.
Nuria mwanangu. Mlango unagongwa kule, nenda kafungua.
Sawa baba.
Nifungulie Nuri. Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu kijana.
Asante.
Karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Ah.
Keti hapa.
Asante.
Kijana.
Naam mzee wangu.
Mimi ndio nimekuita uje hapa.
Nimeitikia.
Kuna maongezi na wewe.
Naam.
Nuria kuna jambo lenye amenieleza, lakini imebidi mpaka nihakikishe, kwa sababu Nuria ameniambia kama mnapendana sana.
Naam. Ndio baba, kwa kweli
Mmekubaliana kuoana wewe na yeye, ni kweli?
Ni kweli bosi wangu. Nuria nampenda, tunapendana sana.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo.
Haya maisha nimeyachoka sana. Kuuguza mgonjwa ambaye hawezi pona. Afadhali nitoroke kuliko kukaa hapa. Haya maisha yamekuwa magumu sana. Afadhali nitoroke kuliko kukaa na mgonjwa ambaye hawezi pona.
Hati ya nyumba.
Nakutunza kama mboni ya jicho langu, milele uwe ubavu wangu, nakupatia moyo wangu wewe, wewe.
Rafiki yangu.
Naam.
Shemeji wewe na
Yeah, una sauti nzuri sana baby.
Poleni, poleni.
Usijali.
Poleni.
Niambie rafiki yangu.
Nashukuru. Sasa nilikuja kuaga mara moja. Si nilikuambia kama Baba Nuria ananiita?
Ndio.
Sasa ameniita rasmi. Sasa sitakuwa na nyinyi tena hapa.
Kwa hiyo ndio unaenda hivyo shemeji?
Ndio naenda shemeji, ila nifika kule tutawasiliana.
Si nitakukumbuka kweli?
Ah, usijali, ni kawaida.
Na vile nishazoea kelele zako.
Hapana. Wewe nayo kuna utani? Kwani mimi huwa napiga kelele?
Hapo sasa.
Sawa rafiki yangu, acha tusipoteze wakati. Twende tupe tusindikize. Vipi mke wangu?
Ndio tunaenda hivyo.
Tunaenda au? Twende.
Tunajua ladies first. Sasa shemeji.
Naam.
Nadhani
Odi.
Karibu.
Odi tena.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu Abduli.
Shukrani.
Karibu Abdul.
Asante.
Karibu basi hapa, marhaba.
Asante.
Na hiyo begi ziko ni nzito sana, nikusaidie.
Asante.
Nuria mwanangu. Muonyeshe chumba chake.
Sawa baba. Karibu mgeni.
Asante.
Chukua begi.
Karibu. Chumba chako ni hichi.
Lakini unaonaje tunapendezana?
Kaa hapo tu.
Lakini chumba chako ni hichi. Nimekuleta kwa chumba chako.
Asante. Sawa, asante tu.